Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia ya Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule ukipita utakuta. Hamisa bwana amepinga ile ambayo ule msemo ambao watu wanasemaga kwamba Hamisa ni mwenye bahati. Anasema yeye sio mwenye bahati. Yeye sio mwenye bahati wala yeye sio kwamba ni ana nyota, lakini anasema ni kwa sababu yeye ni mteule wa Mwenyezi Mungu. Yeye ni mtu ambaye ame covered, amezungukwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mbarikiwa na ambaye amependelewa zaidi. Unaona bwana, anasema yeye sio mtu mwenye bahati, lakini ni chosen, covered, blessed and highly favored, kwamba yeye ni mchaguliwa mteule ambaye amezungukwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mbarikiwa na ambaye ni mpendelewa zaidi, amependelewa zaidi, lakini sio bahati. Yeye sio mtu mwenye bahati, sio bahati. Kufika pale alipo leo, Hamisa Mobetto anakuambia sio bahati. Yuko huko Morocco, yuko huko akiwa na Aziz Ki, na sasa hivi watu wengi wanamshauri Hamisa bwana afanye namna aweze kufungua pia branch ya duka la nguo Morocco. Atapiga pesa sana kwa sababu watu wengi wameanza kumfuatilia kama klabu tu ya klabu ya Wydad. Mashabiki walimposti Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa bwana ana mchango mkubwa sana katika kuitangaza page ya klabu ya Wydad katika ardhi ya Burkina Faso. Manake ni kwamba tayari wameshaanza kumfuatilia na kumtambua, japo ndo hivyo wanajua sijui ni wa Burkina Faso, hawajui kwamba ni Mtanzania. So wanamwambia Hamisa kwamba apeleke kule nguo akauze. Hamisa anakuambia yeye sio mtu mwenye bahati, bali ni mtu ambaye amechaguliwa, ni mteule, mbarikiwa na ampendelewa zaidi.